الحمد لله، الحمد لله الذي من علينا بشريعة الإسلام وشرع لنا ما يقرب إليه من صالح الأعمال. الحمد لله الذي أنعم علينا بتيسير الصيام والقيام وجعل ثواب من صام وصلى وصام تكفير الخطايا والآثام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير الأنام وبدر التمام ومسك الختام وخير من صلى وصام وطاف بالبيت الحرام، وعلى آله وصحبه الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يجمع الله الأنام، وسلم تسليما كثيرا مزيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تعالى حق التقوى، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. أيها الصائمون، ها هو شهر التقوى قد آذن بالرحيل، ولم يبق منه إلا القليل، فلنحسن فيما بقي لعل الله يتجاوز عنا من تقصير فيما مضى. Kwa mara nyingine na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla, ukweli wa kumcha. Mwezi wa uchamungu, mwezi wa Ramadhan tayari umetoa tangazo kwamba unatuacha. Ni masiku machache yaliyosalia, habari za mwezi wa Ramadhan zitakuwa ni simulizi. Tujitahidi kufanya vizuri katika masiku yaliyosalia, huenda Allah azza wa jalla akatusamehe kwa yale mapungufu tuliyoyafanya kwenye masiku yaliyotangulia. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakuna shaka kwamba mwezi wa Ramadhan ni madrasa adhima, ni madrasa kubwa sana. Tunajifunza ndani ya madrasa hii mambo mbalimbali ambayo Muislamu anatakiwa ayaishi mambo hayo baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini ni wachache miongoni mwetu wanaoendelea na kuyafanya yale waliojifunza baada ya kumalizika kwa mwezi wa Ramadhan, na hii ni ishara kwamba hatujanufaika vilivyo na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kama Ramadhani ikimalizika, ibada zako zinamalizika. Kama Ramadhani ikiisha, kheri zako zinaisha. Bado hujajifunza kama inavyotakiwa ujifunze ndani ya hii madrasa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Miongoni mwa mingi tuliojifunza ndani ya Ramadhan ni haya ambayo tutakwenda kuzinduana ili tuendelee kuyaishi hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allamani Ramadhan, anwani ya khutba yetu inasema Ramadhani imenifunza. Nini imenifunza Ramadhan? Au kipi umejifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan? Kama tulivyotangulia kusema, Ramadhani inatufunza vitu vingi sana. Ramadhani inatufunza mambo mengi sana.
Lakini miongoni mwa yale ya kuzingatia tuliyofunzwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, allamana Ramadan anna a'marana satanqadhi sari'an kama inqadha hadha ash-shahr. Umetufunza mwezi wa Ramadhan kwamba umri wetu utakwenda haraka haraka na kumalizika kama ulivyokwenda haraka haraka na kuelekea kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Leo tuna masiku machache sana yaliyosalia kumalizika kwa mwezi wa Ramadhan, lakini bado kumbukumbu za kuupokea mwezi wa Ramadhan tunazo. Tunakumbuka jinsi gani tuliupokea mwezi wa Ramadhan. Ni juzi tu, ni jana tu tunatangaziwa kwamba jamani, mwezi umeandama nchi fulani na nchi fulani na nchi fulani, na kesho tunaamka na saumu. Na leo tayari tuko Ramadhani ya 26, siku tatu nne mwezi wa Ramadhan unamalizika. Kama ulivyomalizika kwa kasi mwezi wa Ramadhan, ndivyo ambavyo utamalizika umri wa kila mmoja wetu katika hii dunia. Falnatta'idh walna'tabir, tuchukue waadhi, tuchukue mazingatio kutoka kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Umri wetu utamalizika, umri wetu utaisha. La kuzingatia si hilo, la kuzingatia ni huu umri ambao Allah anaendelea kutupa kabla haujafika mwisho. Tutautumia vipi matumizi mazuri? Tutaufanya vipi kwetu kuwa ni fursa ya kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla? Yawma idhin yatadhakkaru al-insan wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Kila mmoja atakachokuja kujutia kwenye huu umri wa dunia siku ya Kiyama ni mapungufu aliyoyafanya kwenye matendo mema. Utakuja kujuta siku ya Kiyama. Kabla haijafika hiyo siku, jitahidi kufanya kheri, ibada na taa, ili usiingie katika wale watakaojuta yauma alhisab. Yauma idhin, siku hiyo ya Kiyama, yatadhakkaru alinsan, atakumbuka mwanadamu mapungufu yake, dosari zake. Wa anna lahu dhikra, lakini kukumbuka kutamfaa nini siku hiyo? Yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati, atasema majuto juu yangu, laiti ningelitanguliza ya kheri kwa ajili ya haya maisha ya Kiyama, kwa ajili ya haya maisha ya akhira. Unakuja kujuta wakati ambao fursa ya maisha tayari umeshaichezea. Ayuha almuslimuna ibadallah, kama ambavyo thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kwa matendo ya kheri tunayoyafanya, vile vile thamani ya maisha ya binadamu ni kwa matendo ya kheri anayoyafanya. Walwaznu yawma idhin alhaq faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun waman khaffat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha kalihun. Mizan ni haki siku ya Kiyama. Mizani itakuwepo na matendo yetu yatapimwa. Faman thaqulat mawazinu, yoyote ambaye mizani ya kheri itakuwa ni nzito kwa upande wake, faulaika humul muflihun, huyo ataingia katika wale waliofaulu. Waman khaffat mawazinu, lakini yule ambaye mizani ya hasanati zake itakuwa hafifu, nyepesi, faulaika alladhina khasiru anfusahum, huyo ataingia katika wale waliokula khasara juu ya nafsi zao. Fi jahannama khalidun, atakaa katika moto wa jahannam milele. Talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha kalihun. Ayuha almuslimuna ibadallah, kama ambavyo Allah azza wa jalla ametupa fursa ya kuudiriki mwezi wa Ramadhan, tukumbuke kwamba vile vile ametupa fursa kubwa ya uhai. Wa khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu wa sharru nasi man tala umruhu wa saa amaluhu, au kama qala alayhi salatu wassalam. Na mbora katika watu ni yule ambaye Allah atampa umri akautumia kutenda matendo mema, na muovu wa watu ni yule ambaye Allah atampa umri akautumia umri huo kuyafanya machafu yasiyopendwa na Allah azza wa jalla. Ayuha almuslimuna ibadallah, ndani ya mwezi wa Ramadhan tumeweza kustahamili tabu ndogo ndogo kwa ajili ya kufanikisha ibada mbalimbali. Tumeweza kustahamili tukaweza kusimama usiku. Tumeweza kustahamili tukazilazimisha nafsi zetu kufanya kheri mbalimbali kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla. Vile vile tunatakiwa tustahamili ndani ya maisha haya, Tuyafanye ya kheri yanayotusogeza kwa Allah azza wa jalla. Na hizi tabu tunazozipata tutakwenda kuzisahau mara tu tunapoanza kuonja neema za Allah azza wa jalla. Jaa fi sahihi Muslim min hadithi Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yu'ta bi ashaddi an-nasi bu'san min ahli ad-dunya au yuta bi ashaddi an-nasi bu'san fi ad-dunya min ahli al-janna. Siku ya kiyama Allah azza wa jalla atamleta mtu ambaye alikuwa na maisha magumu ya dhiki na tabu katika hii dunia miongoni mwa watu wa peponi. Fayusbaghu sabghatan fil janna, atatumbukizwa kidogo ndani ya pepo alafu atatolewa. Fayuqalu la, ataambiwa ya ibn Adam, hal ra'aita bu'san qat, hal marra bika shiddatun qat. Baada ya kutolewa peponi ataulizwa, mwanadamu, unakumbuka ulishapitia maisha yoyote ya dhiki? Ulishawahi kuona tabu katika maisha yako ya dunia? Fayaqulu la ya rabb, ma marra bi busun qat, ma raaitu shiddatan qat. Atasema hapana ya Allah, sijawahi kupitia maisha ya dhiki, sijawahi kuona tabu katika maisha yangu ya dunia. Amesahau tabu zote alizokuwa anazipata baada ya kuingizwa peponi mara moja tu na kutolewa. Ahlul janna idha dakhalul janna, watu wa peponi watakapoingia peponi, Allah azza wa jalla anatueleza mazungumzo yao. Waqalu alhamdulillah, waqalu alhamdulillah alladhi adhhaba 'anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur alladhi ahallana dara almuqamati min fadli la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lughub. Watasema tunamshukuru Allah alladhi adhhaba 'anna alhazan, ambaye ametuondoshea huzuni na hofu tuliyokuwa nayo kwa kuwa hatukuwa tunajua mbeleni tutakutana na nini. Inna rabbana laghafurun shakur, hakika Mola wetu ni mwingi wa kusamehe mwenye shukrani. Alladhi ahallana dara almuqamati min fadli, tunamshukuru Allah azza wa jal ambaye ametuteremsha katika mashukio mazuri, akatuweka katika makazi mazuri kwa fadhila zake. La yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lughub, ndani ya pepo hakuna kuchoka wala hakuna tabu. Alhamdulillah. Wanamshukuru Allah azza wa jalla kwa kuwaingiza peponi na kuwasahaulisha tabu zote walizozipitia katika hii dunia. Mwezi wa Ramadhan unatufundisha kwamba maisha yetu ni mafupi, na unatufundisha kama ambavyo tunaitumia vizuri fursa ya mwezi wa Ramadhan, tuitumie vizuri fursa ya maisha mazima tuliyopewa na Allah azza wa jalla. Allamani Ramadhan. Vile vile imetufundisha mwezi au umetufundisha mwezi wa Ramadhan anna qarara at-taghayyur biaidina, kwamba maamuzi ya kufanya mabadiliko tunayo sisi wenyewe mikononi mwetu. Tumeweza kufanya mabadiliko makubwa katika maisha yetu ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, min ghairi raqibin zaidin alaina, bila ya msimamizi yoyote wa ziada tulioongezewa. Yuko anayekusimamia kwamba ishi hivi, fanya hivi, ambaye hukuwa naye kabla ya Ramadhan? Hayupo. Kama ni kiraman katibin hum ma'ak fi Ramadhan wa qabla Ramadhan. Kama Allah azza wa jalla kukuona, anakuona kabla ya Ramadhan na ndani ya Ramadhan. Ni mlinzi gani uliyeongezewa akakufanya katika hali hii ambayo umebadilika? Nafsi yako imeamua kubadilika na kweli ukaweza kubadilika. Angalia tunavyoishi ndani ya mwezi wa Ramadhan. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu anaelekeza, idha kana yawmu sawmika falyasum sam'uka wa basaruka wa lisanuka anil kadhibi wal ma'tham. Unapokuwa umefunga, sikio lako lifunge, jicho lako lifunge, ulimi wako ufunge, usidanganye wala usiingie katika madhambi. Tumeweza hayo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tumeweza kuhifadhi ndimi zetu, tumeweza kuhifadhi masikio yetu na kulinda kadhalika macho yetu. Ni mabadiliko makubwa sana tumeyafanya. Kulikuwa na baadhi yetu haipiti nusu saa bila ya kutukana, ameweza kujizuia mchana mzima wa Ramadhani. Tupo baadhi yetu haipiti nusu saa bila ya kuangalia machafu, iwe mtaani au kwenye simu yake. Tumeweza kujizuia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tupo baadhi yetu hatuwezi kustahimili ikapita siku bila ya kusikiliza maneno ya haram, nyimbo na mfano wake, lakini tumeweza kustahimili na kujizuia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan min ghairi raqibin zaid.
Ramadhani inakufunza kwamba mabadiliko unayaweza, na mabadiliko ni maamuzi yako wewe mwenyewe. Angalia wanandoa wanavyoishi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Nafikiri katika mwezi ambao talaka zimepungua au talaka zinapungua na inawezekana hazipo kabisa, japo sijafanya utafiti wa kutosha, lakini kwa haraka haraka nafikiri ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mara chache sana kupokea mashtaka baina ya wanandoa, iwe ni kutoka kwa mke au kutoka kwa mume. Maana yake wanandoa mwezi wa Ramadhan wanajaribu kuishi maisha waliofundishwa na Qur'an na kuelekezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mume anakuwa mume bora kwa mkewe, mke anakuwa mke bora kwa mumewe. Kama mmeyaweza haya ndani ya Ramadhan, mnatakiwa myaweze hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni maamuzi mmejifanyia wenyewe ndani ya Ramadhan. Endeleeni kuishi katika maamuzi hayo hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Angalia, tulikuwepo baadhi yetu tunavuta sigara kushinda viwanda vya sigara, sigara juu ya sigara. Ni njiti moja tu itakayowasha sigara ya kwanza, lakini zilizosalia pakti nzima zitawashwa na sigara iliyotangulia. Kabla ile iliyopo mdomoni kuisha, mpya imeshawashwa. Wa hakadha. Mtu anakwambia nikiacha nusu saa bila ya kuvuta nasikia kizunguzungu. Ameweza mchana mzima wa mwezi wa Ramadhan bila ya kizunguzungu wala kiarabu arabu. Alhamdulillah. Maamuzi unayo wewe mwenyewe. Ni wangapi hayapiti masaa matatu manne bila ya kuchanja, kutafuna jani, lakini masha Allah mchana mzima wa mwezi wa Ramadhan, na wengine wameweza mpaka usiku wa Ramadhan ndani ya siku 29 30, yeye na mrungi mwiko. Manake kumbe ulikuwa unaweza kuacha mrungi, ulikuwa unaweza kuishi bila ya kuchanja na hutaumwa na kichwa, kidole wala mguu. Kama umeyaweza haya ndani ya Ramadhan, kwa nini usiyaweze baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan? Maamuzi ya kubadilika tunayo mikononi mwetu ndani ya Ramadhan. Mashaallah, sahani inatoka huku ya iftari kwenda kwa jirani, inatoka kwa jirani huyu kwenda kwa jirani mwingine. Unapomalizika mwezi wa Ramadhan, sijui ni nani anayefunga milango ya majirani. Ule wema tuliokuwa tunafanyiana, yale mahaba tuliyokuwa tunaonyeshana, yanakwenda wapi baada ya kumalizika kwa mwezi wa Ramadhan? Ili hali Mtume alayhi salatu wassalam anasema, ma zala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Jibril aliendelea kunihusia nimfanyie wema jirani mara kwa mara mpaka nikadhani kwamba huenda huyu jirani akaingia katika warithi wangu. Maana yake kuna msisitizo wa kumfanyia wema jirani. Majirani zetu masha Allah wanauona wema wetu ndani ya Ramadhan bila shinikizo lolote. Umepika sambusa zako unamwekea mbili tatu jirani. Umepika kababu zako mbili tatu jirani. Kapilau kako kidogo jirani. Man yaghliqu hadhihi alabwab ba'da Ramadhan? Ni nani anayefunga hii milango baada ya mwezi wa Ramadhan? Kama umeweza kubadilika ndani ya Ramadhan, unaweza kubadilika baada ya Ramadhan. Undhuru ila almasajid kaifa hiya tabtasim fi Ramadhan. Iangalieni misikiti jinsi inavyotabasamu ndani ya Ramadhan. Kila muda utakaoingia msikitini, dhaka qa'idun fi nahiyati almasjid yadhkuru Allah, wa hadha qa'imun yusalli lillah, wa dhaka jalisun yatlu kalam Allah. Unapoingia msikitini watu wamejaa msikitini, mashaallah. Yule anasoma Qur'an, huyu anaswali kwa ajili ya Allah, yule anamtaja Allah. Fa idha ma adhana almuadhdhin daqa almasjidu bilmusallin. Na inapoadhiniwa misikiti inakuwa haitoshi, watu wamejaa hivi, mashaallah. Aina yadhhabu haulai alkhiyar ba'da Ramadan? Hawa watu wa kheri wanaoifanya misikiti tabasamu ndani ya Ramadhan wanakwenda wapi baada ya kumalizika Ramadhan? Watu si ndio sisi sisi, au kuna mgeni? Au Allah ameteremsha malaika wajaze misikiti kama alivyoteremsha yauma Badrin? La, annasu humun nas, watu ndio wale wale na sura ndio hizi hizi. Lakini tunaenda wapi baada ya Ramadhan? Misikiti inakuwa ni pana, misikiti inakuwa na huzuni, waumini hawaonekani. Kama umeweza kubadilika ndani ya Ramadhan, umepata muda wa kukaa msikitini kusoma Qur'an, umepata muda wa kukaa msikitini kumtaja Allah. Kila inapoadhiniwa unakuwa wa kwanza kufika msikitini, na mara nyingine unawahi kabla al-adhan, masha Allah.
Dumu na hali hii hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Huko ni kuimarisha nyumba za Allah Azza wa Jalla, na hiyo ni alama katika alama za iman. Inma ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah المتفرد بالجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا. الحمد لله الذي أرسل محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. Tuendelee kutumia fursa kwa masiku yaliyosalia machache ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukiwa na matarajio makubwa ya msamaha wa Allah Azza wa Jalla, kama alivyotangaza msamaha huo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, man qama Ramadan au man sama Ramadan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, wa man qama Ramadan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, wa man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Ni matangazo ya msamaha. Atakayefunga mwezi wa Ramadhan imanan wa ihtisaba atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Atakayesimama kisimamo cha mwezi wa Ramadhan fi salati tarawih wa tahajjud wa qiyam al-layl anasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Atakayesimama usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadr, imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi tilka al-layla. Ule usiku wa cheo, usiku wa fakhri, usiku wa baraka ambao hatujui umeshapita au uko mbele yetu. Na usiku wa leo ni usiku wa 27. Ni miongoni mwa usiku ambao ahlul ilmi min as-sahabati wa man ba'dahum walikuwa wanajitahidi kufanya ibada ndani ya usiku wa kuamkia Ramadhani ya 27, ni usiku wa leo. Pamoja na kuwa tunatakiwa tujitahidi ndani ya masiku yote yaliyosalia, lakini tuondoshe uvivu bil akhas ndani ya usiku wa leo. Yamkini ikawa ndio usiku wa Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr Lailatul Qadri khairun min alf shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hi hatta matla'il fajr. Law Lailatul Qadr isingekuwa na maelezo mengine ya fadhila zaidi ya fadhila zilizotajwa ndani ya sura hii, ingetosha kuwa ni motisha kwa mu'min kutafuta usiku huu wa Lailatul Qadr. Khairun min alf shahr, usiku ambao khairi yoyote utakayoifanya malipo yake ni bora kuliko khairi iliyofanywa ndani ya miezi 1000, kuliko khairi iliyofanywa ndani ya miezi 1000, kuliko, sio sawa na, kuliko khairi iliyofanywa ndani ya miezi 1000, miezi 1000 ambayo ndani yake hakuna Lailatul Qadr. Hii ni fursa kwa umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwezekana leo usilale usiku, kuanzia baada salati al-isha unahama kwenye adhkar, unahama kwenye Qur'an, unahama kwenye sala, unahama kutoka ibada kwenda ibada nyingine kwa ajili ya kutafuta usiku wa Lailatul Qadr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Ayuha almuslimuna ibadallah. Wa fil khitam, tumalize na funzo moja katika mafunzo tunayofunzwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani unatufunza kwamba utashi wa Allah Azza wa Jalla hautakiwi kubadilishwa na utashi wa yoyote miongoni mwetu. Jinsi tunavyofunga ni maelekezo ya Allah, Na tumekuwa tunaheshimu maelekezo hayo kushinda maelezo. Lau utapitiwa kidogo, umeamka umechelewa kula daku na muda wa alfajiri umeshaingia, hata kama ndani ya chumba chako kuna giza, hakuna yoyote katika wanadamu anayekuona, hupati ujasiri wa kula walau tende moja. Limadha? Kwa sababu Allah amesema ni mwiko kula baada tului alfajr. Unamwogopa nani? Nani anayekuona? Bugia walau tende moja, unasema hapana, Allahu yarani, Allah ananiona. Nafsi yako inataka, huenda una kiu, unafikiria mchana mzima leo nitatoboa, nimeamka nina kiu, lakini unasema wacha nivumilie, nikila hapa nitaharibu funga yangu. Hivyo ndivyo unavyotakiwa kuvumilia kwenye yote yaliyoharamishwa na Allah azza wa jalla. Nafsuka tad'uka ila iqtirafi al-maasi. Mara nyingine nafsi yako inakuita uingie katika maasi. Iambie, ewe nafsi, muogope Allah azza wa jalla, vumilia, maisha ni mafupi, usimkosee Allah azza wa jalla, vumilia wala kil janna. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Mwezi wa Ramadhani unatufundisha kuheshimu amri za Allah azza wa jalla, kuheshimu makatazo ya Allah azza wa jalla, hata ukiwa na hali ambayo unaweza kufanya lile katazo, unaweza kwenda kinyume na hiyo amri, lakini madamu ni amri ya Allah, ndani ya Ramadhani tunakanyika na tunakoma. Tuendelee kukanyika na kukoma hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya ni mambo matatu kati ya mengi ambayo tunafunzwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa mukhtasar, Ramadhani inatufunza kwamba umri wetu utakwenda spidi sana na maisha yetu yatamalizika ghafla, kama tunavyoona mwezi wa Ramadhani unamalizika ghafla. Tuzingatie katika hili. Kadhalika mwezi wa Ramadhani unatufunza kwamba maamuzi yana mabadiliko tunayo sisi wenyewe. Wallahu la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyira alqaumu ma bi anfusihim. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Lakini kadhalika mwezi wa Ramadhani unatufunza kuheshimu amri za Allah, kuzingatia miko tuliyowekewa na Allah azza wa jalla. Ibadallah, tumalize khutba yetu kwa kumwomba Allah azza wa jalla maghfirah na msamaha, atusamehe pale tulipoteleza, pale tulipofanya mapungufu na pale tulipomkosea. Hakika sisi ni binadamu na yeye ndiye wetu muumba, na kukosea ndiyo maisha yetu, ila ubora wetu upo katika kutubia. Allahumma in kana la yarjuka illa muhsinun faman alladhi yarju wa yad'u almudhnibu. Ayuha an-nas inni da'in fa'aminu. Rabbana ighfir lana dhunubana وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وسائر صالح أعمالنا. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المطرودين. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المطرودين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. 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 اهدنا واهد بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم يا مثبت القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.